Mtazamaji wa Hekima Online TV pamoja na Head to Head, tupo kwenye kituo cha afya ambacho kinapatikana kata ya Kihagara iliyopo wilayani Nyasa. Tutazungumza na baadhi ya wahudumu wa kituo hiki cha afya, lakini vile vile tutakutembeza uweze kuona maendeleo ya kituo hiki cha afya, majengo, mazingira pamoja na wagonjwa ambao wapo utawaona katika sehemu mbalimbali viunga hivyo vya kituo hiki cha afya kutokea kata ya Kihagara iliyopo wilaya ya Nyasa. Nyuma ya kamera yupo Juhudi Kiaga, nami naizungumza nawe basi naitwa Isaac Ndunguru.
Kwa majina naitwa Zakaria Kidunu, ni daktari kituo cha afya Kihagara.
Kituo cha afya kata ya Kihagara kimeanza mwaka gani kutoa huduma?
Kituo chetu kilianza mwaka 2017 kutoa huduma za afya. Ndio.
Na huduma zitolewazo ni kama zipi?
Tunatoa huduma za wagonjwa wa nje, lakini hivyo hivyo tunatoa huduma za wagonjwa wa ndani, kwa maana wagonjwa wanaofika kutibiwa na kuondoka, lakini pia tunatoa huduma za wagonjwa wa ndani kwa maana tunalaza, tunaweka wodini. Lakini sambamba na yote haya tunafanya huduma za upasuaji kwa mama wajawazito, lakini pia magonjwa mengine. Kwa mfano kama mtu akiwa na hernia tunafanya nini? Tunafanya upasuaji. Kwa ujumla wagonjwa tunaochoma sindano hatuwaruhusu kuondoka kwa sababu tuna maodi, tunaweka kwenye maodi kwa maana wagonjwa ni wagonjwa wa ndani. Lakini wagonjwa wanaofika kutibiwa kwa maana ya OPD, wagonjwa wa nje wanatibiwa nje na kurudi. Lakini kwenye upande wa huduma za RCH kwa maana huduma baba na mtoto wanahudumiwa na kurudi. Huduma hizo zinapatikana vizuri bila hata shida yoyote. Huduma wajawazito tunatoa huduma za kujifungua kwa maana kwamba tunawazalisha kawaida wanaojifungua kwa kawaida, lakini wakipata changamoto wanapata huduma ya upasuaji.
Changamoto gani ambayo mnaipitia katika kituo hiki cha afya wilayani Nyasa kwa
Changamoto ni zipo. Kwa mfano kama kituo chetu cha afya tuna upungufu au ukosefu wa gari ya wagonjwa. Kitokea kuna mgonjwa ambaye ni kumsafirisha kumpeleka pengine hospitali kubwa, kwa maana kwamba ameshindwa kupata matibabu stahiki, hatuna gari kwa maana ya ambulance, mpaka tuwapigie simu hospitali ya wilaya.
Labda unawaambia nini wagonjwa wanaokuja kutibiwa katika hospitali hii, nini wazingatie na nini wasifanye?
Kikubwa tu sana sana tunaongea kwenye upande wa mama na mtoto. Tuna wimbi kubwa la kina mama kujifungulia njiani, lakini pia wanatumia madawa ya kienyeji kwa maana kuongeza uchungu. Tunashauri sana kwa sababu hii hapo inasababisha wakina mama wanafia njiani na wengi kupoteza maisha kwa maana kwamba wanatumia madawa ya kienyeji.
Majengo hayo tunavyotazama yako mangapi? Vyumba?
Tuna majengo almost majengo matatu, kwa maana jengo la utawala, jengo jingine ni la maabara na jengo jingine la RCH na maodds. Kwenye upande wa dawa kwa kweli hatuna changamoto kubwa kwa sababu madawa yapo kwa wakati yote na wateja wetu wanapata huduma hiyo stahiki kabisa, madawa yote yapo. Kwa upande wa maji tunao mfumo wa maji, maji yapo na hayakatiki, yapo muda wote. Lakini kwenye upande wa umeme pia tunao umeme wa TANESCO wa grade ya taifa, lakini pia tunalo generator. Ikitokea umeme wa TANESCO umekata, tunatumia generator kwa sababu kituo kina generator kwa ajili ya nishati ya umeme.
Habari yako na pole kwa homa. Ni mgonjwa au umekuja kumleta mgonjwa?
Ni muuguzi,
Ni muuguzi. Mgonjwa yuko wapi?
yupo ndani ni chumba namba 3.
Chumba namba 3. Unaizungumzaje huduma ambayo inatolewa hapa kama mgonjwa muuguzi?
Kiwastani kidogo huduma zao ni nzuri. Ndio.
Sasa unaitwa mama nani?
Mama Edita,
Mama Edita, pole sana. Unatokea wapi?
natokea Puulu,
Unatokea Puuru, kama unaenda Riuri.
ndio.
Wewe ni muuguzi mgonjwa au umekuja fanyaje hapa hospitali?
Ni muuguzi wa mwanangu huyo hapa,
Mwanao kama ambavyo tunamuona anaumwa nini?
alikuwa anasumbuliwa na malaria.
Kwa sasa hali yake ikoje?
Kwa sasa naiona hali yake ipo vizuri.
Mlivyokuja kutibiwa malaria, mapokezi lakini lugha na vitu vingine ilikuwaje?
Mapokezi yake yalikuwa mazuri, hata mimi mwenyewe nilifurahi mapokezi yao mazuri. Na tiba zao ni nzuri.
Una siku ngapi hapa tangia umlete huyu mtoto?
Hii siku ya pili imefika jana,
Na anaendelea?
anaendelea vizuri.
Mimi naitwa Debora Freda Kumbukila.
Deborah Freda Kumbukila, unaumwa nini?
Nimefanyia upasuaji wa mtoto.
Mtoto ulivyofanyia upasuaji ametoka salama na anaendeleaje?
Anaendelea vizuri ila joto tu.
Joto linasumbua.
Eh, asante.
Pole sana. Anaitwa nani mwanetu?
Jina bado.
Mnatafuta jina siku mbili tatu hizi.
Eh.
Lakini vipi ulivyokuja hapa wahudumu wa afya namna gani walikupokea pamoja na kukushughulikia kwa haraka? Unalizungumzaje hilo?
Walinipokea vizuri na walinishughulikia vizuri.
Na huko kwenye wodi zenu chandarua kwa maana kwamba net, lakini kama ambavyo umesema usafi labda kule ukutani mbu, madirisha na vitu vingine.
Neti wameweka vizuri, madirisha yako vizuri.
Mama Maria ni muuguzi mgonjwa.
Muuguzi.
Changamoto mnazokutana nazo hapa ni kama zipi?
Shida.
Mimi sijajua, nimekuja leo hii.
Umekuja leo leo. Ulivyokuja hapa mapokezi yakoje?
Yako vizuri sana.
Yako vizuri. Unatamani nini kingeongezeka hapa? Majengo yapo sawa, tuongeze nini?
Majengo yaongezeke na vitanda pia.
Majengo na vitanda. Sawa, tukushukuru pia.